Kama ambavyo tunafahamu kwamba TPLB, kwa maana kwamba ya bodi ya ligi hapa nchini Tanzania, Tanzania Premier League Board, ambayo ndiyo ambayo yenye mamlaka ya juu zaidi ya kutangaza ratiba pamoja na taarifa zote kuhusiana na timu gani itakutana na timu gani pale msimu mpya unapokwenda kuanza, lakini pia mwendelezo na yote hayo. Karibu sana popote pale ulipo, ni kujalia ratiba ya VPL msimu wa 2021 Vodacom Premier League, ambako ratiba ya mzunguko wa kwanza tayari imeshakwisha kutajwa, na ikumbukwe kwamba ligi kuu inaanza Septemba 6, na hivyo Septemba hiyo hiyo 6 kuna baadhi ya timu mbalimbali pia ikiwemo vigogo wa ligi kuu hapa nchini Tanzania. Mambo tayari ni moto. Ligi kuu soka Tanzania bara VPL msimu wa 2021 itaanza Septemba 6 mwaka huu, ambako mechi zitakuwa zikianza saa 8 mchana na saa 10 za jioni, saa 1 za usiku pia kutakuwa na hiyo saa 1 ni usiku au jioni, saa 1 ni usiku. Kwa hiyo kutakuwa na ratiba mara tatu, kwa maana kwamba saa 8, kwa maana kwamba hiyo saa 10 pia na saa 1 za usiku. Ratiba ya mzunguko wa kwanza VPL, machampioni Simba wanaanzia ugenini dhidi ya timu mpya ya ligi kuu Tanzania bara Ihefu Football Club ambayo imepanda msimu huu, na hivyo pia nadhani hiyo ni ratiba muhimu zaidi kuweza kuifahamu popote pale ulipo. Lakini wananchi wenyewe Young Africans wataanzia nyumbani dhidi ya Tanzania Prison wa Jelajela, ambao hawa ni wazoefu wa ligi kuu Tanzania bara na wanaendelea kuwepo. Lakini Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi wataanzia nyumbani dhidi ya Polisi Tanzania kutokea mkoani Kilimanjaro, ambao walimaliza na Simba msimu uliopita 19 na 20, wakati Simba wakiibuka na ushindi wa goli 2-1 kunako uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro, na hivyo watakuwa ugenini kuweza kukaribishwa mchezo wao wa kwanza dhidi ya Azam. Lakini Namungo wataanza nyumbani dhidi ya Coastal Union. Ipi itakuwa game kali zaidi? Wadau, unaweza ukanieleza moja kwa moja. Ratiba iko hivi: Namungo tarehe 6 Septemba 2020 saa 8 za mchana katika uwanja wa Majaliwa Stadium watakuwa wanakaribisha Coastal Union. Wote hawa watakuwa wanakutana kwa mara nyingine tena. Ikumbukwe Namungo alipanda ligi kuu msimu wa 19 na 20 na Coastal Union ni mkongwe, yeye yupo muda mrefu. Biashara United atakuwepo ama atakutana ama watakuwepo akikutana dhidi yao na ama watakutana dhidi yao na timu ya Biashara United, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia Biashara United watakutana na Gwambina. Gwambina ni mpya kwenye ligi kuu Tanzania bara, itakuwa ni tarehe 6 Septemba saa 10 za jioni kunako uwanja wa Karume, siku hiyo hiyo ambayo VPL imepangwa kuanza msimu wa 2021. Biashara United dhidi ya Gwambina. Gwambina ni wageni kwenye ligi kuu Tanzania bara, ikiwa ndio msimu wao wa kwanza kupanda timu kutokea pale Misungwi kwa kiasi kikubwa. Inadaiwa hii ni ya Alexander Mnyeti aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Manyara, lakini pia mgombea wa ubunge, na hivyo Biashara United kutoka pale Mara watakuwa nyumbani wakikaribisha Gwambina kwa mara ya kwanza kabisa wakilionja joto la VPL. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Dodoma FC, timu kutoka Dodoma kwa mara ya kwanza pia Dodoma na yenyewe pia wapata timu nyingine ambayo inawakilisha, na hivyo itakuwa ikipambana tarehe 6 saa 10 za jioni kunako uwanja wa Jamhuri dhidi yao na Mwadui Football Club. Ndivyo ambavyo ratiba imepangwa kuweza kuanza. Lakini Ihefu Football Club kutoka pale mkoani Mbeya kunako dimba la Sokoine saa 10 za jioni watakuwa wanawakaribisha mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, ambao msimu wa 19 na 20 walifanikiwa kuweza kutoa kombe lao la tatu, lakini pia wakifanikiwa kuwa mabingwa kombe la FA, na hivyo watakuwa ugenini kunako dimba la Sokoine saa 10 za jioni tarehe 6 mwezi wa 9 dhidi yao na Ihefu, timu mpya hii ambayo na yenyewe imepanda ligi kuu msimu huu wa 2021 mara baada ya zile playoff wakaweza kufanikiwa kupanda. Lakini Young Africans wenyewe tarehe 6 mwezi wa 9 siku hiyo hiyo saa 1 za usiku kunako dimba la Mkapa Stadium watakuwa wakikaribishwa ama wakiwakaribisha Tanzania Prison, ambao kwa kiasi kikubwa ni moja ya pambano pia ambalo watakuwa wakianza nalo vizuri zaidi. Lakini Mtibwa Sugar dhidi ya Ruvu Shooting saa 10 za jioni CCM pale Gairo saa 6 itakuwa ni tarehe 6 hiyo mwezi wa 9, Mtibwa dhidi ya Ruvu Shooting ambao kwa kiasi kikubwa pambano hili litapigwa saa 10 za jioni. Lakini KMC Kino Boys ambao wamemuuza Charles Ilanfya kuelekea pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba siku ya tarehe 7 mwezi wa 9 saa 8 za mchana, yani siku ya pili mara baada ya ligi kuweza kuanza, KMC atakuwa anakaribisha Mbeya City kutoka pale mkoani Mbeya kunako dimba la Uhuru Stadium. Lakini Kagera Sugar Tarehe 7 mwezi wa 9 saa 10 za jioni Kaitaba Stadium watakuwa wanamkaribisha JKT Tanzania. Lakini tarehe 7 mwezi wa 9 siku ya pili mara baada ya ligi kuweza kuanza saa 1 za usiku, Azam Complex, Azam Football Club dhidi ya Police Tanzania kutokea mkoani Kilimanjaro ambako ndipo yalipo makao makuu ya klabu hiyo, na kwa kiasi kikubwa watakuwa na maandalizi mazuri kuweza kuona jinsi na namna mambo yatakavyokuwa. Mechi 9 za kwanza za msimu unaokuja, yani VPL 2021 ni Namungo, Coastal Union, Biashara, Gwambina, Dodoma dhidi ya Mwadui, Mtibwa dhidi ya Ruvu Shooting, Ihefu dhidi ya Simba, Yanga dhidi ya Tanzania Prison ndo tarehe 6, hiyo siku ya kwanza kabisa. Lakini tarehe 7 ni michezo mitatu: KMC na Mbeya City, Kagera, JKT Tanzania, Azam na Police Tanzania. Yote kwa yote ni ratiba ambayo imeweza kutolewa kama sehemu ya utangulizi na TPLB kama sehemu pia ya kuonesha njia na muendelezo pia wa yale yote ambayo yamechukua nafasi na mambo yote yako vizuri kabisa. Imani yetu ni kwamba ratiba itafuatwa na ratiba ya mzunguko wa kwanza ligi kuu Vodacom Premier League. Kila kitu kimekwenda vizuri sana. Msimu uliopita mambo kadhaa pia hayakwenda sawa sana, na tuna imani kubwa kwamba msimu huu huenda mambo yakawa vizuri zaidi kutokana na maandalizi ambayo yameonekana, lakini tumeiona ratiba ikionekana ingizo jipya pia za timu tofauti tofauti na mambo ambavyo yamekwenda, na hivyo baadhi ya mambo pia yatakuwa mazuri zaidi. Baadhi ya watu kiu yao kubwa ni kufahamu pambano la watani wa jadi limepangwa lini. Hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia watu wengi wataendelea kuvifahamu na kujua. Oktoba 18, Yanga dhidi ya Simba ni siku 60 kutoka sasa. Wababe wa jiji la Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba watashuka uwanjani katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Young Africans watakuwa wenyeji wa mchezo huo ambao kwa kiasi kikubwa mambo yatakwenda vizuri na kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanaweza kuwa. Ni mzunguko wa 7, mchezo namba 61, Yanga dhidi ya Simba, uwanja wa Mkapa, muda saa 11 za jioni. Timu zitaingia katika mchezo huo pia zikiwa zimecheza mechi 6 kila moja, ambako mchezo wa mzunguko wa kwanza msimu huu ama katika msimu uliopita ulimalizika kwa sare 2-2. Vipi safari hii, nani kuibuka mbabe? Ni mambo pia kutazama kuweza kuona hili litakuwaje kwa kiasi kikubwa. Usajili unaendelea kufanyika, siku na zenyewe zikiwa zimesalia ni chache kutoka sasa, kwa sababu zimeshapita siku 17 kwa mpaka hii leo, manake kwenda tarehe 31 tumesalia na siku takribani 14 hivi kuweza kuhakikisha kwamba tunafika mwishoni kabisa, ambako tarehe 31 mwezi huu, yani Agasti, litafungwa dirisha rasmi ama litafungwa pazia rasmi la usajili. Baada ya hapo ni kazini sasa tarehe 6 kuweza kuzianza kazi kama ulivyoona hapo ratiba zinavyokwenda na zimepangwa vizuri, na nadhani kwa kuzingatia pia taratibu mbalimbali ambazo wenyewe wanadhani zitakwenda vizuri. Na hayo yote ni mambo ya msimu huu, na kwa kiasi kikubwa kila kitu kimekwenda sambamba. Nadhani ratiba umeiona hiyo. Pambano kubwa ambalo watu walitaka kusikia ratiba ni kwamba Simba na Yanga watakutana Oktoba 18. Utakuwa ni kwenye dimba la Mkapa Stadium, zamani likiitwa dimba la Taifa, na hivyo pia litaendelea kubaki hivyo, lakini jina ni Mkapa Stadium. Na kwa kiasi kikubwa pambano hili litapigwa saa 11 za jioni, wakati timu hizi pia zinakutana, wakati zitakuwa zimecheza michezo 6-6, na hivyo utafahamu nani mbabe kwa msimu huu wa 2021 ambao unaanza rasmi Septemba 6. Mtazamo wako ni upi? Ratiba ndo hiyo nimekuwekea bayana. Simba anaanzia ugenini, Young Africans anaanzia nyumbani kunako dimba la Mkapa akimkaribisha Tanzania Prison wa jela jela, na kwa kiasi kikubwa ratiba imekamilika na tumeona kazi kubwa ambayo imefanywa na TPLB. Wako wanaenda na ratiba wakati huu ambao pia mchezo tunaelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii, Simba akicheza na Namungo mkoani Arusha, na tayari wenyewe wameshakwisha kutoa ratiba rasmi ya mzunguko wa kwanza. Utamu huo na ligi kuu wengi walisubiri, na naamini mambo yanakwenda haraka haraka kutokana na likizo tulikuwa tumeipata, na ratiba ya mzunguko wa kwanza tayari Tanzania Bara imetoka na inatarajiwa pia kuweza kuanza Septemba 6, 2020 kwa kushuhudia michezo yote. Yanga watakuwa katika uwanja wa Mkapa, wenyewe wanaanzia nyumbani tu dhidi ya Tanzania Prison, huku watani zao Simba wakianzia ugenini dhidi ya Ihefu ambao imepanda daraja mwaka huu. Mtazamo wako ni upi? Niandikie maoni yako hapo, niko tayari kupita nayo kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuyaandika. Mara baada hapo utakuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo na kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Endelea kuwa nasi, mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram yangu pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo. Baada hapo pia unaweza ukahakikisha unatufollow kwenye page yetu ya Dream Online TV pale Instagram kuzipata updates kibao. Hata hii pia bado Ama tayari iko pale na tumekuwekea. Unaweza pia ukapata ufafanuzi wa ziada ukaangalia ratiba hiyo kwa mapitio zaidi na mengine mbalimbali. Kisha pia una subscribe.